Shalom, Bwana Yesu asifiwe sana mpendwa mtazamaji, na kukaribisha tena katika sehemu ya pili ya mada yetu ya kuna Mungu mmoja tu mwenye nafsi moja. Kama tulivyoona katika sehemu ya kwanza, tunaendelea na sehemu yetu ya pili. Katika sehemu yetu ya pili tunaenda kuona Bwana Yesu Kristo ndiye Mungu Baba wa mbinguni, Bwana Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu pia, na Bwana Yesu Kristo ndiye Roho Mtakatifu. Ni Mungu mmoja aliyefanya kazi katika ofisi tatu tofauti. Ofisi moja kama Baba, akatoka akaingia ofisi ya pili kama Mwana, amekuja sasa hivi kama Roho Mtakatifu ofisi yake ya tatu. Sio Mungu mmoja mwenye nafsi tatu, ni Mungu mmoja mwenye nafsi moja aliyefanya kazi katika ofisi tatu tofauti. Tuanze na sehemu ya kwanza ya Bwana Yesu Kristo ndiye Mungu Baba wa mbinguni. Unapokuwa unafanya maombi, unamuomba Mungu Baba wa mbinguni, unamuomba Bwana Yesu Kristo. Aha, huyo ndio Bwana Yesu Kristo, na yeye ndiye anayeketi kwenye kiti cha enzi. Yeye ndiyo Yehova Mungu wa majeshi. Tuone maandiko. Andiko la kwanza Isaya sura ya 9, tutaanza na ule mstari wa 6. Maandiko yanasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Kwa hiyo huyo mtoto anayezaliwa ni mwili tu, lakini ndani ya huo mwili anakaa Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Huwezi kumwita Yesu Kristo ni mtu wa kawaida. Tito 2:13, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Kwa hiyo kutambua Yesu Kristo ni Mungu mkuu inahitaji mafunuo, lakini maandiko yanaeleza wazi Bwana Yesu Kristo ndiye Mungu mkuu na Mwokozi wetu, Mungu wa mbinguni. Andiko la tatu, Warumi sura ya 9, tutasoma kuanzia mstari wa 4 mpaka ule wa 5, ambao ni Waisraeli wenye kule kufanywa wana na ule utukufu na maagano na kupewa torati na ibada ya Mungu na ahadi zake, ambao mababu ni wao, na katika wao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili. Kwa hiyo Kristo manake ni mwili tu ambao Mungu aliutumia. Maandiko yanaendelea kusema ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Amina. Kwa hiyo Mungu mwenye kuhimidiwa milele aliuvaa tu mwili akaitwa Yesu Kristo. Lakini Yesu Kristo kibibilia ni Mungu muumba wa mbingu na nchi, ni Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Kama hautaki basi sahau kwenda mbinguni, kwa sababu ndivyo ambavyo maandiko yanasema. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 2 mpaka wa 3. Maandiko yanasema ili wafarijiwe mioyo yao, wakiunganishwa katika upendo, wakapate utajiri wote wa kufahamu kuwa kwa hakika wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yaani Kristo, ambaye ndani yake yeye hazina zote za hekima na maarifa zimesitirika. Hakuna mwenye hazina zote na hekima yote kama Yehova Mungu muumba mbingu na nchi. Lakini maandiko yanasema huyo ndio Yesu Kristo, hiyo ndio siri. Kwa hiyo Yesu Kristo ndio kufunuliwa kwa siri ya Mungu katika umbile la mwanadamu. Maana yake Yehova Mungu aliyekuwa kwenye kiti cha enzi akautengeneza mwili ndani ya Bikira Mariamu, akaingia ndani ya ule mwili akafanya kazi ya ukombozi. Lakini Yehova Mungu Baba wa mbinguni. Ushahidi wa tano, Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16. Maandiko yanaeleza wazi katika andiko hilo, maandiko yanaeleza wazi, na bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulika kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu. Maandiko yanasema Mungu alidhihirishwa katika mwili, sio mwana wa Mungu, ni Yehova Mungu mwenyewe ndiye aliyeuvaa mwili ili atembee na sisi duniani. Maandiko yanaonyesha pia katika Mathayo 1:21 mpaka 23 kutimiza unabii wa Isaya ya kwamba Mungu atakuwa pamoja nasi, manake Imanueli, Mungu pamoja nasi. Kwa hiyo huyu aliyedhihirika katika mwili ni Yehova Mungu mwenyewe ameuvaa mwili, kama tulivyoona katika andiko hilo la Timotheo wa kwanza 3 mstari wa 16. Mungu alidhihirishwa katika mwili, Yehova aliuvaa mwili wa kibinadamu. Timotheo wa kwanza sura 6 mstari wa 14, kwamba uilinde amri hii pasipo mawaa, pasipo lawama, hata kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, ambako yeye kwa majira yake atadhihirishwa, yeye aliyehimidiwa, mwenye uweza peke yake, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Hizo ni sifa za Mungu muumba wa mbingu na nchi, lakini ndizo sifa ambazo maandiko yamempa Bwana Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiyo Yehova Mungu mwenye nguvu zote, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu mwenye uweza wote. Yesu Kristo maana yake ni nyumba tu, ni koti alilolivaa, mwili aliyoutumia kwa ajili ya kufanya kazi ya ukombozi. Aha, na maandiko yanasema pale, anaendelea, ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti, amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa, wala hakuna mwanadamu aliyemwona wala awezaye kumwona. Heshima na uweza una yeye hata milele na milele. Huyo ni Yesu katika roho. Kwa hiyo Yesu katika mwili ndio ambayo tulimuona akitembea Yerusalemu na maeneo mengine ya duniani. Huyo ni Yesu katika mwili. Lakini Yesu Yehova Mungu muumba wa mbingu na nchi, yeye ni roho, kama anavyosema Yohana 4:24, Mungu ni roho, nao mwabudu mapaswa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo huyo Mungu roho hajawahi kuonekana, ila Mungu alipovaa mwili ulioitwa Yesu Kristo, huyo alionekana. Hivyo maandiko yanathibitisha kabisa kwamba Yesu Kristo ndiye Mungu wa mbinguni. Maandiko yanafafanua Bwana Yesu Kristo ni mwana wa Mungu pia, ni Mungu muumbaji, ni mwana wa Mungu. Ule mwili uliozaliwa na Mariamu, ule ndio mwana wa Mungu. Aliyekaa ndani ya ule mwili ndiyo Mungu. Kwa hiyo Yesu Kristo ni mwana wa Mungu kwa maana ya ule mwili. Yesu Kristo ni Mungu kwa maana ya ile roho. Tuje kwenye ofisi ya pili ya ule mwili ambao ulizaliwa na Mariamu, ambao uliitwa Yesu Kristo Emanueli. Aha. Lengo ni kwa ajili ya ukombozi. Mungu Yehova aliuvaa mwili kwa ajili ya kufanya kazi ya ukombozi. Aha, tuone hapa katika Yohana 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Maanake huyo mwana ni yeye Mungu katika umbo la mwanadamu, kwa sababu alizaliwa na mwanamke anaitwa Mariamu. Kwa nguvu za huyo Mungu mwenyewe, ule mwili unaitwa mwana, lakini aliyekuja kukaa ndani ya mwana ni Yehova Mungu mwenyewe. Kwa hiyo Yesu Kristo ni Mungu, lakini Yesu Kristo ni mwana wa Mungu pia. Mathayo 16 mstari wa 15, akawaambia, nanyi mwanena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Maanake huu ni mwili ambao Yesu Kristo Mungu mkuu alikaa ndani yake. Biblia inaonyesha Yesu Kristo ni mfano tu wa mwanadamu. Yesu hakuwa mwanadamu kama walivyo wanadamu wengine, alikuwa mfano tu. Ni Mungu aliyevaa mfano wa mwanadamu, ila ndani alikaa Mungu mwenyewe. Unapoona huu ni mfano tu wa mwanadamu, ila ndani ya mwili huu alikaa Yehova Mungu wa majeshi. Yohana 1 mstari wa kwanza mpaka wa 3, tutaruka kwenda ule wa 14. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Sio mwana wa Mungu, alikuwa Mungu mwenyewe. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye kikufanyika chochote kilichofanyika. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Neno kama maana yake ni mithili ya, hakuwa mwanadamu ila alifanyika mwanadamu, mfano tu wa mwanadamu, apate kupata umbo linalofanana na sisi wanadamu, apate kutukomboa. Maana hakukuwa na mkombozi duniani. Kulikuwa na makundi matatu: Mungu mwenyewe, malaika na mwanadamu. Malaika wasingeweza kumkomboa mwanadamu, hawana mwili kama wa kwetu, hawajui huzuni na shida ya dhambi. Mwanadamu asingeweza kumwokoa mwanadamu mwingine, wote walirithi dhambi toka kwa Adamu na Hawa. Alibaki Mungu peke yake, Mungu peke yake, Baba wa milele, Mungu Roho. Ilibidi autengeneze mwili ambao ndani yake angekaa ili aweze kutukomboa. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 inathibitisha haya. Iwe na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, yani alikuwa Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, yani akafanyika mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Hakuwa mwanadamu wa kawaida, alikuwa tu mfano wa mwanadamu. Ule mwili ni wa mwanadamu, lakini ndani alikaa Yehova Mungu wa majeshi. Ndio maana alitenda mambo ambayo hakuna mtu aliyewahi kutenda duniani. Tangu dunia kuanza hakuna mtu aliyewahi kutenda mambo ambayo Bwana Yesu Kristo aliyatenda. Tena alipoonekana na umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, na vitu vyote vya mbinguni na vya duniani na chini ya nchi. Kwa hiyo huyo ndio Bwana Yesu Kristo. Mathayo 1:21. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Huyo anayezaliwa ndio mwenye watu. Na tunajua Mungu muumba wa mbingu na nchi ndio Yehova. Yehova Mungu mwenye enzi na mamlaka, Mungu wa mbinguni. Lakini ndio anazaliwa katika tumbo la Mariamu, sio roho. Mungu ni roho. Kinachozaliwa ni mwili tu ambao anakwenda kuutumia. Ule mwili ulizaliwa, ndio maana ukaitwa mwana. Ila anayekaa ndani ni Yehova Mungu wa majeshi. Anasema atazaliwa mwana. Aha, jina lake ataitwa Yesu, ule mwili, lakini ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Kwa hiyo Mungu alivaa ofisi ya ukombozi akaitwa Yesu Kristo. Sio nafsi ya pili, ni ofisi ya pili ambayo Mungu aliitumia. Bwana Yesu alikuwa ni mwili wa ukombozi, ila ndani alikaa Yehova Mungu ili atufie msalabani, alipe gharama ya dhambi. Mwili wa Yesu Kristo ulikuwa ni mwanadamu kabisa. Ndio maana Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5 maandiko yanasema kwa sababu Mungu ni moja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mwanadamu Yesu Kristo au Kristo Yesu. Kwa hiyo Kristo Yesu ule mwili wa mwanadamu kabisa kwa umbo, ila ndani alikaa Yehova Mungu. Lakini tunaona roho ya ndani ndio inayotawala dunia yote. Kwa hiyo Yesu Kristo alikuwa anatembea duniani, ndani ni Mungu mkamilifu, nje ni mwanadamu mkamilifu. Yeye ndiye anayeshikilia dunia yote. Wakolosai wa kwanza sura ya 13 mpaka 17. Maandiko yanasema naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni, yaani mbingu yote imeumbwa na Yesu Kristo, vilivyo juu ya nchi vyote vimeumbwa na Yesu Kristo, vinavyoonekana na visivyoonekana vyote vimeumbwa na Yesu Kristo, ikiwa ni viti vya enzi vyote ni vya Yesu Kristo, usultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Manake yeye ndio mwenye vitu hivyo. Yesu Kristo ndio Mungu muumbaji, naye amekuweko kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikamana katika yeye. Lakini huyo ambaye vitu vyote vinashikamana katika yeye aliuvaa mwili wa kibinadamu. Lengo ni ili atukomboe. Ni Mungu mwenye upendo jinsi gani! Aha. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 18 na ule wa 19. Maandiko yanasema lakini vitu vyote vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Mstari wa 19 anafafanua vizuri, yaani Mungu, sio mwana wa Mungu, Mungu yani yule muumba mbingu na nchi, alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Kwa hiyo Yehova Mungu ana nafsi moja na Kristo. Ule mwili hauna nafsi ya peke yake, unategemea nafsi ya Yehova Mungu. Ule uungu ulikaa ndani yake. Kwa hiyo maandiko yanaeleza vizuri kabisa, Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Mungu mmoja mwenye nafsi moja aliuvaa mwili ulioitwa Yesu Kristo kwa ajili ya kutukomboa. Sio Mungu wawili, ni Mungu mmoja. Hivyo Yesu Kristo ni Mungu Yehova katika ofisi au mwili wa ukombozi. Mwanadamu alikombolewa na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo huyu aliyetulipia gharama ya uchungu, ya maumivu, ya mateso, ya kupigwa, kudharauliwa, kutemewa mate, ilikuwa ni Mungu mwenyewe ndiyo alitukomboa sisi, kwa sababu Isaya 44 mstari wa 6 maandiko yanasema, Bwana mfalme wa Israeli mkombozi wako, Bwana wa majeshi asema hivi, mimi ni wa kwanza na wa mwisho, zaidi yangu mimi hapana Mungu. Huyo Mungu wa kwanza na wa mwisho ndio mkombozi wetu, ndio aliyetukomboa. Ndio maana Waebrania 13:12 maandiko yanasema, kwa ajili hii Yesu naye ili awatakase watu kwa damu yake mwenyewe aliteswa nje ya lango. Kwa hiyo kumbe Yehova Mungu mkombozi ili atukomboe akavaa mwili ulioitwa Yesu Kristo. Matendo 20:28 inaendelea kusema, jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi wake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Kwa hiyo kumbe Mungu aliyenunua kwa damu yake mwenyewe ndio Yesu Kristo, maana Mungu aliuvaa mwili ulioitwa Yesu Kristo. Maandiko yako wazi kabisa, Yesu na Mungu wana nafsi moja tu, hakuna nafsi ya Mungu Baba, nafsi ya Mungu Mwana. Hayo ni mafundisho ya kipagani toka Rumi, kama tulivyoona kwenye klipu ya kwanza. Tuone katika Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 19. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Maanake Mungu mmoja, Yesu Kristo na Mungu wote wana nafsi moja. Ndivyo ambavyo maandiko yanaeleza waziwazi, sio nafsi mbili tofauti. Waebrania 1:13. Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na nasi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Tumeona mkono wa kuume manake ni nguvu na mamlaka. Alirudi katika nguvu na mamlaka yake tena. Lakini Yesu Kristo na Mungu wana nafsi moja. Ndio maana maandiko yanasema yeye ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake. Hakuna nafsi ya Mungu Baba wala nafsi ya Mungu Mwana, wote wana nafsi moja kulingana na maandiko. Yohana 14 mstari wa 9, maandiko yanasema Yesu akamwambia, mimi nimekuwako pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi, Bwana Yesu anawaambia mitume wake, aliyeniona mimi amemuona Baba. Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Bwana Yesu anawatambulisha wanafunzi wake, mimi ndiyo Baba yenu, aliyeniona mimi amemuona Baba. Akazidi kuwaambia, usadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Hao maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akaaye ndani yangu huzifanya kazi zote. Maana alikuwa anazungumza katika nafasi ya mwili, anazungumza katika nafasi ya roho. Kama nafasi ya roho anasema mimi ndiyo Baba, mkiniona mimi mmemuona Baba. Akiwa katika ofisi ya mwili anasema yupo kuyatimiza mapenzi ya Baba yake aliye ndani yake. Yuko mwili wa nje Yesu, yuko Mungu muumba anayekaa ndani. Maandiko yako wazi kabisa. Yohana sura ya 10 mstari wa 29 mpaka 30, nitasoma ya Kiingereza. My Father which gave them me is greater than all, and no man is able to pluck them out of my Father's hand.
And my Father, I and my Father are one. Tarudi hapa. Baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote, maanake aliyekaa ndani yake ni mkuu kuliko wote, wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya katika mkono wangu. Aha. Fasiri ya Kiswahili, mimi na baba yangu tu umoja, sio sawa. Maandiko yanasema hapa, I and my Father are one. Mimi na baba yangu tu mmoja, sio umoja, tu mmoja. Huwezi kumtenganisha Baba, huwezi kumtenganisha Yesu Kristo, ni wa moja, ila moja katika umbo la roho, mwingine katika umbo la mwili. Yohana 14 mstari wa 13 mpaka 15. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya. Maandiko yanaendelea kusema pale, aha, kwamba lolote tukiliomba, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya. Mkinipenda mtatimiza amri zangu. Kwa nini Yesu atazifanya? Yeye ndiyo Mungu mwenye uweza wa kutenda mambo yote. Anatutuma tuombe chochote kwa jina lake, ili yeye Yesu Kristo Mungu atatenda. Aha. Lakini tunaona Bwana Yesu Kristo ndiye Roho Mtakatifu pia. Mungu aliyefanya kazi kama Baba akaja kutukomboa katika umbo la Yesu Kristo, umbo la mwanadamu. Sasa hivi anakaa ndani yetu katika umbo jingine, Mungu yule yule katika ofisi ya tatu, ofisi ya Roho Mtakatifu. Aha, tunaona Roho Mtakatifu ni kitu gani? Roho Mtakatifu ni Mungu ndani yako kukupa wewe nguvu za kuishi atakavyo Mungu. Matendo 1 mstari wa 8. Lakini mtapokea nguvu akiisha kwa ajili yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Mtapokea nguvu akiisha kwa ajili yenu Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu ni Mungu anayekuletea wewe nguvu ndani yako. Yohana 20 ule mstari wa 22. Naye kisha kusema hayo akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu Kristo alivaa umbo la kibinadamu baada ya kufufuliwa, akawavuvia wanafunzi wake Roho Mtakatifu akawapa nguvu. Biblia inaonyesha kuwa Roho Mtakatifu ndiye Yesu Kristo mwenyewe ndani yako. Bwana Yesu aliposema pokeeni Roho Mtakatifu, maana yake aliwamegea sehemu yake akaweka ndani yao. Yohana 14 mstari wa 19 mpaka 20. Bwana Yesu anathibitisha, anasema bado kitambo kidogo na ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mtaniona, na kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai. Siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Kwa hiyo anayekaa ndani yetu ndiyo Yesu Kristo, ambaye Yesu Kristo Baba alikaa ndani yake na Yesu anakaa ndani yetu. Ni Mungu mmoja katika umbo la Baba, katika umbo la Mwana manake mkombozi, na sasa katika umbo jingine, umbo la Roho Mtakatifu. Matendo 3:19 mpaka 20. Tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana, apate kumtuma Yesu Kristo mliyewekewa tangu zamani. Kwa hiyo kumbe aliyetumwa ndani yetu ndiyo Yesu Kristo katika umbo la Roho Mtakatifu. Andiko la tatu, Wakolosai 1:27, ambao Mungu Wakolosai 1:17 maandiko yanaeleza wazi, ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa. Yaani kujua Yesu Kristo ndio Roho Mtakatifu ni siri. Maandiko yanasema nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu. Kwa hiyo kumbe Roho Mtakatifu ni Mungu yule yule, ni Yesu yule yule, ila anakuja katika umbo lisiloonekana la kutusaidia sisi kuishi mapenzi ya Mungu, akiitwa Roho Mtakatifu. Warumi 8 mstari wa 10, maandiko yanasema na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu, yaani aliyefufua ule mwili, anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu, yaani Mungu Roho aliyefufua mwili aliyoutumia na miili yenu iliyo katika hali ya kufa, kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Kwa hiyo Mungu amemleta Roho wake anakaa ndani yetu sisi, Yesu Kristo katika umbo la Roho Mtakatifu. Lazima ujue hizi ofisi za Mungu. Mungu kama Baba, Mungu katika ofisi ya ukombozi, ule mwili ulioitwa Yesu Kristo, na Mungu katika umbo lisiloonekana, umbo la Roho Mtakatifu. Wakorinto wa pili sura 4 mstari wa 6, kwa kuwa Mungu alisema nuru itang'aa toka gizani, ndiyo aliyeng'aa mioyoni mwetu. Kwa hiyo kumbe anayeng'aa mioyoni mwetu ni Mungu, ni Yesu Kristo, ni Roho Mtakatifu, ni mtu mmoja katika umbo jipya, umbo jingine, umbo la Roho Mtakatifu. Atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Kristo Yesu, yani mwili ambao aliutumia kwa ajili ya ukombozi. Yako maswali ambayo wapendwa wengi wameuliza. Swali la kwanza, kama Yesu Kristo alikuwa ndiye Mungu Baba wa mbinguni, mbona kujitambulisha waziwazi ili watu wamwamini? Majibu ni dhahiri kabisa kwamba watu wangejua kama Yesu ndiye Mungu Baba wa mbinguni, tusingekombolewa kwa sababu wasingemuua. Maandiko yanasema tulipaswa Mungu avae mwili apate kutukomboa, asulubiwe, adharauliwe, alipe gharama ya dhambi, maana gharama ya dhambi ni mauti. Kwa hiyo ilibidi mmoja atufie ili sisi tuweze kupona. Isaya 44:6, Bwana mfalme wa Israeli mkombozi wako, Bwana wa majeshi asema hivi, mimi ni wa kwanza na wa mwisho, zaidi yangu mimi hapana mwingine. Kwa hiyo kumbe ni mkombozi Yesu Kristo, Mungu Yehova aliuvaa mwili aweze kutukomboa, sio mwanadamu. Sio mwanadamu mwenyewe, kwa kuwa tulirithi dhambi, tusingeweza kujikomboa. Sio malaika, hawana miili kama sisi, alibaki Yehova Mungu mwenyewe. Ndiyo maana tumesoma katika Mathayo 1:21, nilinukuu ya kwamba katika Mathayo 1:21 maandiko yanaeleza, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Kwa hiyo kumbe aliyetuokoa ni Mungu. Watu wangejua Yesu ni Mungu wasingemsulubisha. Kama wasingemsulubisha, sisi tusingeokolewa. Maandiko yanasema tumeokolewa na damu ya Bwana Yesu Kristo ambaye alitufia msalabani, yasema Wakorinto wa kwanza 15 ule mstari wa 3. Swali la pili, katika Mwanzo 1:26 kunaonekana kuna Mungu zaidi ya mmoja wanazungumza. Nimelijibu swali hili katika video ya kwanza. Mwanzo 1:26, Mungu akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani. Anaendelea, kama Mungu ni mmoja, mbona anasema na tumfanye? Nilijibu nikisema ya kwamba Mungu mmoja hana nafsi tatu, ila Mungu mmoja ana roho saba. Kwa hiyo Mungu mmoja ana roho saba. Roho saba za Mungu ndizo zinazungumza tumfanye mtu kwa mfano wetu, yaani mtu awe mtu roho. Ndio maana mtu wa kwanza wa Mwanzo 1:26 ni mtu roho, ila mtu wa kuilima ardhi anapatikana Mwanzo 2:7 na kuendelea, baada ya Mungu kuona hakuna mtu wa kuilima ardhi. Kwa hiyo roho saba za Mungu zinazungumza tumfanye mtu kwa mfano wetu. Yohana 4:24, Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye mwapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo huyo Mungu roho ana roho zake saba. Ufunuo wa Yohana 4 mstari wa 5 mpaka wa 6. Na katika kile kiti cha enzi kunatoka umeme na sauti na ngurumo na taa saba za moto zilikiwaka mbele ya kile kiti cha enzi, ndizo roho saba za Mungu. Na mbele ya kile kiti cha enzi kulikuwako na mfano wa bahari ya kioo kama bilauri, na katikati ya kile kiti cha enzi na pande zote za kiti cha enzi walikuwako wenye uhai wanne wamejaa macho mbele na nyuma. Tunarudi kwenye wazo letu la kwamba Mungu ni mmoja, kuna roho saba. Hizo roho saba, taa saba za moto zilikiwaka mbele ya kile kiti cha enzi, ndizo roho saba za Mungu. Kwa hiyo roho saba za Mungu ndizo zinasema tumfanye mtu kwa mfano wetu, mtu awe mfano wa roho. Ndio maana tukisoma katika Mwanzo 1:26 anasema tumfanye mtu kwa mfano wetu, lakini 27 inasema Mungu akaumba mtu. Kwa hiyo Mungu roho saba Akaumba mtu, Mungu mmoja mwenye roho saba. Akisema tumfanye, maanake ni roho saba zinazungumza. Mungu akaumba, maanake Mungu mmoja mwenye hizo roho saba. Hakuna utatu pale, kuna Mungu mmoja ambaye anaumbwa na roho zake saba. Hakuna kitu kama Mungu ambaye ndani yake kunakaa roho zozote nyingine. Mpendwa mtazamaji, yuko Mungu mmoja tu mwenye nafsi moja tu. Fundisho la utatu lina madhara. Nimeeleza katika video ya kwanza. Kwanza limewaingiza watu katika ibada za kipagani za miungu ya Kirumi.